Kulikuwa na sintofahamu kubwa sana juu ya hali ya Yogo mara baada ya ile situation ambayo ilimtokeza mpaka ikapelekea yeye mwenyewe kuzungumza kwamba anaachana kabisa na muziki na mambo ya muziki, akarudi mpaka shamba kwa mama yake. Of course wengi tunafahamu ilikuwa kwenye moja kati ya situation ngumu sana kuamini, ukizingatia ana quit muziki kipindi ambacho ndo amefanya makubwa zaidi, amefanya production ya album yenye heshima kubwa katika soko. Ukizungumzia Only One King, album ya Ali Saleh Kiba, basi lazima umtaje Yogo kwa sababu ndiye ambaye aliaminiwa kuipika album nzima. Sasa yupo at the peak, afu mtu anatangaza kuacha muziki, ilikuwa na sintofahamu nyingi sana. Tumempata Yogo, kafunguka mwanzo mwisho, ni kwa nini hiyo hali ilimpelekea yeye kutaka kuacha muziki na ni kwa namna gani mpaka alitaka kuchukua uhai wake kabisa. Sambamba katika hii interview ambayo tumefanya na Yogo, kafunguka mambo mengi sana na kazungumza siri iliyofichika kati yake yeye na Alikiba, maneno ambayo Alikiba alimwambia, namna Alikiba anavyomchukulia, lakini pia amefunguka mambo mengi zaidi juu ya kuwa signed na record label ya Bongo Records ambayo tunafahamu hii inamilikiwa na Majani ambaye tunajua ni producer wa muda mrefu na ni mkongwe katika hii barabara. Hii ni Hatua TV na mimi nitajifunza mambo mengi sana katika hii interview ya Yogo ambaye ni official producer wa Alikiba kwa sasa na ndiye executive producer wa album ya Only One King. Ungana nasi sambamba mwanzo mpaka mwisho usikie mahojiano haya ninayokuletea hapa. Hii ni Hatua TV. Kama bado hujawa mwanafamilia, usisahau kusubscribe na kuturn on notification na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Lakini pia tufuate Instagram kwa jina la Hatua TV, na huko pia ukitufollow nasi tutafollow back. Lakini pia usisahau kuacha ujumbe wowote ule wa maoni, ushauri na mambo mengine kadha wa kadha. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Sikia mahojiano ya Yogo hapa, na hivi ndivyo alivyofunguka mwanzo mpaka mwisho. Msikie Yogo.
Ngoma ambazo pia umezisikia kwenye EP ya Maua Sama.
Kali. Ndio jibu langu ambalo siku zote kila mtu anafahamu uwezo wa Maua, anafahamu performance ya Maua, anafahamu pen ya Maua, the way inavyofanya kazi siku zote, so the project iko perfect sana kwa upande wangu. Hayo ni maoni wangu. Kila mtu ni shabiki wa mziki, ana sikio lake, atatoa maoni yake, lakini kwa upande wangu naona kwangu iko sawa.
Maua Sama unamweka kwenye level gani kati ya wasanii wa kike ambao pia katika A list unamweka kwenye level gani?
Kubwa. Ni na level kubwa sana kwa sababu kila mtu anafahamu vocal range ya Maua. Inawezekana katika nchi yetu ni wasanii wachache sana ambao wana vocal range ya design yake, peni yake, hata discipline yake kwenye kazi inaonekana. So kwangu mimi ni kitu kikubwa sana na thamini na namuweka katika kundi la wasanii wakubwa sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, umeplay part gani labda kwenye EP kwa
Nimefanya nyimbo namba 3 inaitwa Namwachia. Nimefanya mwaka kama miaka mitatu huko nyuma. Ni project ambayo nadhani ilikuwa ndani kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo
Yogo ni producer ambaye pia pekee amekuwa ni mtu ambaye anazikimbia sana kamera. Kitu gani ambacho kinasababisha Yogo akimbie kamera?
nina sababu chache sana, lakini napenda sana kazi yangu iongee kama ambavyo nyinyi mnafahamu sana kazi yangu kuliko mimi mwenyewe. Na nadhani hata asilimia kubwa watu wengi wafahamu sana kuhusu mimi personal life, naishi wapi, nakula nini, maisha yangu. Yaani ni mtu ambaye kidogo nimejaribu kutenganisha kati maisha yangu binafsi na maisha yangu ya biashara yangu ya kazi ya muziki. Kwa nimejaribu tu kujitengenezea utaratibu wangu wa kimaisha tu. Na nadhani hauwakeri watu kuonekana mara chache kama hivi kwenye matukio. Inawezekana hata kwa mwaka huu nadhani ni tukio langu la pili kutokea. Sitokeagi hata kwenye matukio, ni mara chache. Ni maisha tu ambayo nimeamua kuyaishi na enjoy of course, kwa sababu siwakeri watu wengine.
Okay. Sawa, Yogo, tunakumbuka hivi karibuni kwenye social networks zako Instagram pale uliposti kwamba hutaki tena kujihusisha na mambo ya muziki na ukataja baadhi ya sababu ambazo pia zimepelekea Yogo aachane na mambo ya muziki. Official umerudi na kitu gani ambacho pia kilisababisha kwa sana kuandika hicho?
Sidhani kama kuna sehemu yote nilishawahi kuclarify wala kuzungumza kwamba kuwatolea maelezo ya kwa kina kwa nini nimeacha muziki. Na pia sikuwahi hata siku moja kutolea kwa kina kwa nini nimerudi tena kufanya muziki. That time naandika kuwa nimepata naacha muziki, nilikuwa katika situation ambayo ngumu kwanza kwangu kimaisha, ambayo kwa namna moja au nyingine nadhani hata ingeondoa hata uhai wangu. Kweli nipelekea kupata matatizo makubwa sana ambayo kwa sasa hivi siwezi kuyaweka wazi sana kiundani sana, lakini Yalikuwa yameinvolve vitu vingi sana, masuala ya kiimani, kiroho, kifamilia, kikazi. Kwa vilikuwa ni vitu vingi ambavyo kwa namna moja au vingine vilikula sana akili yangu, na kwa kijana wa kileo kutokana na maisha ambayo tunaishi kidogo, kwa hiyo iliniwia vigumu kuweza kuhandle hivyo kitu mpaka nikafika hatua nikasema labda hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana viko behind ambavyo kwa sasa hivi siwezi kuvitolea maelezo until hata mimi mwenyewe nitakapoamua clarify moja kwa moja kusema kwa nini niliamua kuacha kufanya muziki, lakini nilipitia matatizo makubwa kidogo.
Kuna baadhi ya mashabiki zako ambao pia walikuwa wanafuatilia muziki wako, watu walianza kuconnect dot kwamba labda pengine kuna vitu vinaenda vinakuwa vikubwa sana na haunufaiki na vile vitu ambavyo vinaenda kwa ukubwa ule ambao pia Yogo anavifanya.
Yeah.
Kwa mfano, album ya Alikiba ilifanya vizuri sana, watu wakadai kwamba jamaa hajahusika kwa namna moja ama nyingine. Haya maneno yalitoka wapi?
Unajua kwenye kila situation kila mtu ana namna yake ambavyo anaweza akaizungumza. Uzuri mimi ndiye muhusika na sijawahi kuzungumza hilo popote na halijawahi kuwa notify na mtu yoyote labda kutoka Kings au kutoka upande wangu Beatso, hakuna. Kwa hiyo ndio maana kama nilivyosema mara ya kwanza, kila kitu ikifika wakati wa kukiweka wazi, na ndio maana niliweza kunotify moja kwa moja kwamba nilipitia matatizo makubwa ambayo inawezekana yangenigharimu hata kupoteza uhai wangu. Lakini tushukuru Mungu kwamba nimerudi tena kwenye kazi na naendelea na majukumu yangu ya kazi kama kawaida. Nimerudi still nina project na albamu ya Tommy nategemea kutoka, nina EP inatoka ambayo nimefanya na Country Boy. Nina project zangu mwenyewe, almost 3 projects ziko ndani ambazo nimeweza kuziandaa since last year ambazo ziko ndani. Kwa ikifika hatua ya kwanza kuzungumza kila kitu kilichokuwa kinaendelea labda maisha yangu behind back kabla ya albamu ya Alikiba, kazi zangu, kwa nini nilifikia hatua hiyo, nitazungumza.
Cheki Alikiba baada ya kuona ile post yako kwenye Instagram alikwambiaje?
Alikiba ni brother poa sana kwangu na ni mtu ambaye siku zote naaminigi ananinenea mema. Kwa hiyo hata alipopata ile situation ya kuona vile, nadhani yeye ni mmoja mtu ambaye alitamani hata niende kukaa kwake. Alinipigia simu ananiambia njoo kwanza kwangu, lakini sasa all in all mimi ni mtu ambaye tayari nina familia yangu, naishi kwangu na familia na tayari nina misingi yangu ya kimaisha. Kwa hiyo ilifika tu kwamba niliamua kukaa chini mwenyewe nikaweza nadhani tukipata time ya kuzungumza tutavizungumza vizuri. Lakini kwa sasa hivi, lakini all in all I'm good, I'm okay, nimerudi kwenye kazi. Na kama nilivyosema tayari nina project nyingi ambazo nategemea kuziachia mwaka huu. Kwa all in all nategemea tu kupata support kubwa kutoka kwenu mashabiki, kutoka kwa media, online media, TV, radio, managers kwa ajili ya kusupport pia muziki wangu na career yangu pia kwa ujumla.
Okay, sawa. Tuliwahi sikia juzi kati kwamba sasa hivi Yogo yuko Bongo Records pale kwa Majani. Ni kweli?
Unajua hata hili jambo limeannouncewa since I think last year. Lakini hakuna mtu hata mmoja aliyewahi kulizungumza. Na hizi ndio pia moja sababu ambazo huwa na sifanyagi sana interview. Napendaga sana kuweka maisha yangu ya kibiashara mbali sana na maisha yangu ya halisi ya kawaida. Kwa hiyo ikifika time pia ya kulizungumzia hili swala tutalizungumza. Ni ukweli niko Bongo Record, lakini sivyo ambavyo watu wengi wanadhani wanaliona kwa picha ya nje. Yeah.
Thanks sana kwa ajili ya time yako Yogo.
Mungu awabariki sana.